Visa vya maambukizi ya homa ya ini, ambayo kwa kimombo ni hepatitis, imeathiri asilimia kubwa ya jamii, idadi kubwa ya wanajamii wakikosa kuelewa ugonjwa huo. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu niwapishe wataalamu wa masuala ya afya watujuze zaidi katika makala yaliyoandaliwa na mwanahabari wetu Jacob Macheso.
Kila dakika watu zaidi ya wawili duniani hupoteza maisha kutokana na hepatitis. Huu ni ugonjwa wa kimya lakini hatari unaoathiri zaidi ya watu milioni 325 duniani kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. Katika bara la Afrika, zaidi ya watu milioni 70 wanaishi na hepatitis B au C, wengi wao bila kujua, kwani ugonjwa huu mara nyingi hauna dalili hadi hatua za mwisho.
Ikiaffect ini sana, they will have to take, wachukue kanyama kidogo kutoka kwa ini ipelekwe ipimwe, ndio wakuje sasa waangalie kama maini inaharibika sana, kwa sababu kuna subtypes of it, kama I think it's B and C zenye zinaweza lead to carcinoma, yani cancer ya
Kenya pia haijabaki nyuma. Takriban milioni 1.5 ya Wakenya wanakadiriwa kuwa na homa ya ini. Kwa homa ya ini aina ya C, idadi inakadiriwa kuwa karibu nusu milioni kwa ujumla. Lakini je, ugonjwa huu husababishwa na nini? Daktari Frida Otsiula anataja virusi na pombe kama sababu kuu ya homa hii hatari ambayo isipodhibitiwa mapema husababisha saratani ya ini.
Ugonjwa hepatitis tutaipima kwa sababu pia tena hiyo hepatitis si virusi peke yake inaleta. Kuna pia kukunywa pombe mingi sana, kuna pia virusi zingine hizo zinaitwa Epstein Barr virus, hizo pia zinaweza leta. Ama wakati mwingine pia madawa, mtu akikunywa dawa mingi yenye inaharibu maini, tuseme pengine Panadol, akikunywa kwa wingi mara moja, akipitisha hiyo dose pia itakuja iaffect the liver. Hasa ina depend na cause, lakini sasa kama ni tukipima tukipata na hizo virusi, wanaweza most of the time huwa wanakuja kama iko late late late.
Naam.
Kama uko hapo hiyo 40s na 60s. Sasa huwa inatuacha tu pengine na liver transplant.
Akiongeza kuwa gonjwa hili husababishwa kupitia kujamiana na mwathiriwa pamoja na kugusa damu, mate au kinyesi chake mwathiriwa.
Hepatitis tunaweza sema ni kama HIV kwa sababu infection inaingia almost the same way except hepatitis A na E yenye venye Daktari Daisy amesema hiyo ukikula A na E yenye inaingia ukikula maybe chakula yenye si safi ama maji haijatibiwa.
Except hepatitis A na E. Naam.
Daktari Moses Juma ametaja kubadilika kwa rangi ya macho na ngozi pamoja na kutapika kama baadhi ya dalili za homa ya ini.
Mtu akiwa na hepatitis ataishiwa na nguvu, ataishiwa nguvu, what we call fatigue. Hata anaweza kuwa na jaundice yenye tunaita macho na ngozi ina change kwa majano. Yeah. Then anaweza akikojoa anatoa mkojo mwenye ni dark.
Daktari Daisy Kalero akiongeza kuwa kutilia maanani chanjo hasa kwa watoto, vyakula bora pamoja na vipimo vya mara kwa mara vimetajwa kuwa njia bora na nafuu za kujiweka salama na gonjwa hili.
Okay, hakuna specific diet to eat, but they always say tunafaa ku reduce, not utoe kabisa, upunguze proteins zenye unakula na pia ukunywe maji mingi, maji kwa wingi. Lakini vyakula vingine unakula tu kama kawaida, haina a predisposition.
Homa za ini ama hepatitis aina ya B na C zikitajwa na Shirika la Afya Duniani kusababisha zaidi ya vifo milioni 1.3 kila mwaka ulimwenguni, idadi maradufu ya vifo vinavyosababishwa na maambukizi ya ukimwi, mabara ya Asia na Afrika yakiathirika pakubwa. Nikiripotia runinga ya Magharibi, makala ya afya, mimi ni Jacob Macheso.